2025 Simba Sports wao wakiwa wametanguliza mguu mmoja kuiona fainali, lakini Young Africans wakiwa wamemalizana na Fountain Gate. Minong'ono imekuwa mingi mara baada ya mechi ya Young Africans kumalizika, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wakiondoka mioyo yao ikiwa imeinama kutokana na matokeo ambayo waliyapata pale New Amaan Complex. Nipo na Juma Mtoro pamoja na Chali kuyasikia maoni yao ni yapi katika michezo yote ambayo tumeitazamia katika weekend iliyopita, lakini Jumatatu ya Pasaka. Hali yako iko vipi mzee Juma?
Bwana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuamsha salama siku ya leo. Tuko tena hapa kama kawaida yetu Kahawa Klabu Gerezani kuzungumza swala la mpira. Leta habari kaka.
Bana, nianze Jumatatu ya Pasaka kabla ya Jumapili, na kubwa hasa linatokana na mwalimu wa kikosi cha Fountain Gate kuzungumza kuhusiana na mlinda mlango wake katika zile bao mbili za haraka haraka, yeye akitafsiri kwamba wamepeana, kwamba Nobo amewapa Young Africans mabao ya bure kabisa. Ili ninyi mlilitazama hivyo au ni sehemu ya mchezo wa kuwa na siku nzuri kazini?
Unajua mbio za ubingwa au tuseme mbio za kutafuta ubingwa na nani anashuka kwenye ligi yetu ya NBC zimekuwa kubwa. Umeona bwana? Kwa hiyo kila mmoja anatumia mabavu, nguvu, uwezo wa kila aina kupata ushindi au vipi? Ajinasue chini kule acheze walau playoff, na wengine wanajitahidi katika kutafuta angalau kutetea ubingwa au kupata ubingwa. Kwa hiyo watu wanatumia nguvu kubwa kupita kiasi. Sitaki niingie sana huko kwa sababu mwalimu wa Fountain Gate tayari jana alishamaliza kwamba yeye alizungumza tu kwamba golikipa amewatoa wenzie mchezoni kwa magoli ya haraka haraka aliwapa Young Africans. La kwanza lile ambalo amedaka akatema katika sehemu ambayo sio sahihi na mpira ulikuwa kwa uonekano kabisa ulikuwa ni wa kudaka, na goli la pili lile ambalo amerudishiwa kutoka kule na beki wake yule beki sio namba 7 kama sikosei, amepiga mbali kule, amezuia vizuri, lakini baadaye akatoa assist. Basi ndio hivyo tunasema kwamba hakuwa na siku nzuri kazini. Umeona? John Nobo jana tuseme
Hakuwa na siku nzuri kazini.
hakuwa na siku nzuri kazini.
Ngoja nimsikie Chali, hali yako iko vipi kaka?
Salama kabisa bwana.
Uko vizuri kaka?
Niko fresh ndugu yangu.
Bana, umewatazama watani wakiwa pale Babati Manyara wakikabiliana na Fountain Gate Tanzanite kwa raha. Kwako maoni ya mwalimu katika mchezo wa dakika zote 90, yupo sahihi kutoa kauli ile kwa mchezaji wake?
Yule mwalimu yuko sahihi sana na yuko 100%, kwa sababu magoli mengi ya Young African ukiangalia kama laiti kama kunakuwa kuna viala inakuwa ni tabu sana, wasingepata hata goli moja. Kwa sababu hata juzi wamecheza na Azam tumeona yule Prince Dube ameenda kupiga cross wakati sehemu kashakuwa offside. Kwa hiyo magoli ni mengi ya Young African yanakuwa ya mazingira kama yale. Wakishindwa ndani, wakishindwa kumconvince mchezaji mmoja wapo, basi wanakimbilia kwa marefari. Wakishindwa kwa marefari, basi ndio inakuwa mabavu kama yale unayoyaona. Mtu anatishwa, unapigwa mpira kama vile golikipa anaputa, anamwachia mtu anafunga, na mpira ule anarudishiwa. Ilikuwa si mpira wa kufungwa ule, umeshanifahamu? Lakini ndio ishatokea, na kocha kama kocha ameongea sahihi. Lakini juzi tulimsikia kocha yule Kalimangoga Ugala anaulizwa vipi, anasema mimi naishukuru sana GSM kwa ushindi walioupata. Yaani unakuta kabisa ni vitu vya ajabu. Yaani ni vitu vya vichekesho. Kiuhalisia Yanga wanadumaza soka la Tanzania.
Kiuhalisia
Kiuhalisia Yanga wanadumaza soka la Tanzania.
kivipi? Na wanacheza mechi zao, wanashinda mechi zao, wanadumaza vipi soka?
Na ndio maana nikikuthibitishia kwamba Yanga wanadumaza soka la Tanzania, hata ukiangalia kimataifa waliambiwa hapo washinde goli moja hapo kwa Mchina, hapo kwa Mkapa washinde goli moja ili Yanga wapate bilioni 2.5, angalau Garibu arudishe nusu hasara kuwalipa wachezaji mizigo pale mahela nani milioni 35, milioni 30, milioni ngapi unajua, lakini goli moja limewashinda. Ina maana Yanga ni timu ambayo ya kucheza kama hivi unavyoona ligi, tuwaachie wacheze. Sisi wana Simba twende tukatafute pointi ambazo zitatufanya tuendelee kucheza timu nne Afrika. Yaani Simba ndio timu ambayo inatetea Tanzania kuwa na timu nne Afrika. Simba ana pointi 43, Yanga ana 32. Na Yanga sasa hivi zile pointi kwa sababu amefeli, Yanga atapunguza zile pointi na katika nafasi ya 13 atakwenda 15.
Kinachofanya maneno haya yawe mengi ni kwamba ugumu wa mchezo ambao Simba alikutana nao pale Tanzanite kwa raha na Young Africans, namna ambavyo ameweza kucheza mechi zake Na kutoka na idadi kubwa ya mabao kulikoni Simba ambavyo ilikuwa kwa upande wao.
Simba amecheza kimataifa, Yanga amecheza ligi kuu Tanzania bara.
Nazungumzia alipokwenda pale Tanzanite kwa raha, sizungumzii kimataifa. Nitarudi kimataifa.
Ah, sawa. Simba yani mpaka sasa hivi DC inaodisiwa ni kwamba goli la Simba lilikuwa ni offside. Yaani wana Yanga wanazungumza goli lilikuwa ni offside. Goli si offside kwa sababu moja au mbili. Ushanifahamu bwana? Ule mpira umepigwa na ndio maana refari alivyokuwa ameruhusu goli alafu akatulia. Ameitwa kule na watu ambao wamesomea ule mpira, wametolewa nje, wameletwa pale kuja kuthibitisha lile goli ni goli sio goli. Refari kaitwa, jithibitishe na wewe pale. Refari ameangalia akaona ule mtoto MVP wa Ivory Coast amepiga ule mpira umekwenda moja kwa moja. Kibu Dennis aliashiria kwenda lakini hajaucheza. Ni sawa sawa na Feston Kalala Mayele, kuna mpira mmoja ulipigwa na beki wa Orlando Pirates kwa kichwa. Feston Mayele akaenda akaucheza ule mpira ukawa goli, na yeye tayari alikuwa offside, lakini Kibu Dennis hakugusa ule mpira, na ndio maana refari amesoma yule, sio kama refari mjinga kama kila Kayoko au hamna lolote. Eh bwana.
Eh bana, mzee Juma Mtoro, nirudi kwako na nitachukua hili swali kwa sababu bado halijajibiwa, wewe utanisaidia kujibu. Kinachozungumzwa sasa hivi tofauti yake ni ipi? Kwa sababu Simba ilienda Tanzanite kwa raha na ikapata mechi ngumu. Young Africans mmeona kama vile kwake imekuwa rahisi kupata idadi ya mabao 4.
Ndo kama alivyotangulia kusema ndugu yangu hapa. Hawa jamaa na muda mrefu mimi nishawahi kuzungumza hiki kitu, nishakwambia hawa jamaa wanaiharibu ligi yetu. Sawa? Ubora uliokuwepo wa ligi yetu sasa hivi, lakini kwa Yanga Afrika anaharibu. Anaharibu kwa sababu gani? Kwa mipango kama ile. Anapopata game tight ndani, basi ujue atatumia kulainisha kwa marefari. Anapokosa kwa refari, basi atatumia kurubuni wachezaji wa timu pinzani. Hivi kwa mfano kama jana tunasema kwamba kimpira tunaweza kusema kwamba golikipa hakuwa yuko mchezoni. Lakini hebu angalia golikipa yule yule mechi tuliyokwenda kucheza sisi pale Simba, jinsi alivyofanya baada ya kupata goli moja wao la kusawazisha lile alilojifunga mchezaji wetu yule Ladack Chasambi, golikipa alikuwa anapoteza muda kwa sababu alikuwa anaona tayari imeshatosha kwamba pointi moja sisi wameshatupunguzia pointi mbili tayari kwao wao inatosha. Alikuwa anapoteza muda, anapoteza muda, hatimaye mpaka kujisahau kwamba tayari kwamba yuko kwenye danger zone, kwa sababu tayari refari alishamuonya kwa mdomo. Ilivyofuatia refari alichukua maamuzi ya yellow card na red card kwa sababu ya kupoteza muda. Kwa maana kwamba hivi vitu vinaonekana kama vina mipango maalum kutoka kwa Young Africans. Sisi tunaomba watu mpira wanauangalia watu wengi, na mpira bahati nzuri ni mchezo wa wazi. Hivi hawa wenye mamlaka tuseme haya mambo hawayaoni? Ndio hichi kitu watu wanachokipigia kelele. Mdhamini mmoja kudhamini zaidi ya timu 8 sio timu 7 haiko sawa. Na ndio maana unaona ligi yetu peke yetu, hakuna ligi nyingine duniani au Afrika ukakuta mdhamini mmoja ana timu katika ligi hiyo hiyo, alafu ana vilabu anavidhamini katika ligi hiyo hiyo. Ni nchi yetu peke yake. Ndio maana vitu kama vile huwezi ukastaajabu. Ukipiga mahesabu Yanga magoli mengi aliyovuna mpaka sasa hivi 50 na ngapi sijui ameyapata katika timu vilabu ambavyo anavidhamini. Kwa maana kwamba hii ligi ndio maana nasema wanaiharibu, na ndio maana umeona kwamba Simba Sports akili yetu sisi sasa hivi tumeihamishia kimataifa. Japo kimataifa huwezi kwenda kule bila kufanya vizuri kwenye ligi ya kwetu, lakini sisi tunajitahidi walau tuwe nafasi ya pili, nafasi ya kwanza, ya tatu. Tunajua kwa sababu nafasi nne zipo kule, tutapata nafasi moja, aidha ya Federation, aidha ya Champion kushiriki kule. Na ndio maana nguvu zetu zote sisi tunatolea kule, kwa sababu tunaona wenzetu hawana mchezo mzuri katika mpira, wanaharibu ligi yetu.
Kwa tafsiri yako Yanga bingwa?
Kwa tafsiri hii tunakwenda, labda aje kutufunga sisi, lakini kama hajatufunga sisi Yanga hawezi kupata ubingwa. Hata ukota ukota huko huko, lakini atakwama hapa kwetu. Kwetu sisi atakwama kwa sababu sisi timu tunayo mwaka huu. Timu tumeiandaa, timu imekaa kiushindani. Timu ina aina kila kitu. Umeona? Kimpira kila kitu Yanga labda atumie ujanja ujanja wake wa kuvuruga mechi kama wakati ule wa kuwatoa wachezaji mchezoni, lakini kama mamlaka zinazosimamia mpira nchi hii zitasimama vizuri katika hiyo mechi inayozungumziwa, kama wataleta timu hawatoki hao. Na ndio ubingwa kwa mara ya kwanza nchi hii inaamuliwa katika mechi ya mwisho ya Simba na Yanga.
Kwa nafasi ambazo mmezipata kwa Stellenbosch, namna ambavyo wachezaji wameshindwa kutumia nafasi zilizopatikana, unapokuja kukutana na timu kama Young Africans inayokujua vizuri, Unafikiri kwako inaweza ikawa ni rahisi kupata alama tatu za matokeo ili kuyua tofauti ya alama moja? Uzingatie pia una mechi za viporo hivi sasa ambazo zinakusubiri, bado hujazicheza, kujua utapata alama tatu au itakuwa ni ngumu kwa upande wako.
Kwa kweli, kwa sababu timu yetu inaundwa na vijana wengi. Umeona? Vijana wengi ambao unaweza ukasema kwamba bado katika kimataifa hawajafikia, wengi hawajacheza level kama ile tuliocheza juzi. Kina Charles Ahoua, kina nani wale, kina Mkwala nani. Ukimtoa Shomari Kapombe, Kamara labda na Elia Mpanzu alishafika stage wakati akiko na AS Vita, labda na Shabalala, lakini waliobakia wengi ni vijana. Kwa hiyo kuna kitu fulani kinaitwa uzoefu kidogo kinakosekana, lakini kadri tulivyocheza ile juzi na tutakavyokwenda huko, nadhani mchezo utabadilika. Ni sawa sawa kama ulivyoona tulivyocheza na Al Masry kule na tulivyokuja kucheza hapa, kuna kitu kilibadilika. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda wanabadilika. Lakini ukirudi kwenye ligi ya ndani, kwa wachezaji wangu wale tayari sisi tushakutana mara mbili na Yanga kwa wale wale kwenye ngao ya jamii na kwenye ligi kuu. Na umeona kabisa tunamaliza ligi sisi mara ya mwisho mwaka jana ile Yanga ametufunga kwa idadi gani ya magoli. Lakini tulivyoingia kwenye ngao ya jamii Yanga alipata ushindi wa tabu wa goli moja. Na tumerudi tena kwenye ligi kuu tunaanza, Yanga alipata goli la mazabe mazabe, bila mazabe mazabe, refari kwa upande wao nadhani ilikuwa lugha tofauti kwa sababu tulikosa zaidi ya penalti tatu siku ile Kayoko katunyima. Ina maana kwamba si mimi Yanga hata niamshe saa 8 usiku na mudu. Na ndio maana umeona Yanga alipoona ile mechi yetu, kwa sababu sheria ziko wazi kabisa duniani kote, kanuni zile zinaeleza kwamba timu mgeni anatakiwa afanye mazoezi katika muda husika wa masaa ya mechi kesho. Kulikuwa kuna sababu gani ya kuleta fujo kama vile? Wao wachezaji wanalipwa mabilioni, wale wanaongozwa na vingola, ukawashushe kule nje ya fence kule, watembee na miguu mpaka ndani, mtu karusha mjiwe. Yaani yote ilikuwa kuleta minding game. Lakini wakirudi kwenye mpira, tukae tucheze, tufate sheria, tufate kanuni zinazoongoza. Hawa toki hawa.